Hi guys, nimeona nifanye hii video because I think kama nchi tuko sehemu ambayo kila mtu amechanganyikiwa, yaani kila mtu ana watch kinachoendelea Tanzania, tunakiangalia kama movie inatokea, afu hatuelewi hii movie ina happen to us, ina happen kwetu. Yaani haya ni mambo tulikuwa tumezoea kusikia kwa nchi zingine, lakini nao tunayasikia kwetu, na yani hatuyasikii kwetu, tunayaona kwetu. Na kinachoumiza ni kwamba haya yote yanatokea kwa sababu ya mali tu, kwa sababu ya pesa tu. Sasa hivi Tanzania hatuna amani, hatuna raha. Hii yote kwa sababu kundi la watu wachache tu wanataka kuendelea kuishikilia Tanzania, waendelee kuinyonya. Yaani kama Watanzania tusinge fight back huu uchaguzi wao wa kitapeli wanaofanya, kama Watanzania tungeukubali kama jinsi ambavyo wao CCM waliimagine kwenye kichwa chao kwamba tukiwatoa tu Chadema wakitoka kwenye picture, sisi nchi yetu hawa Tanzania watakuwa bize na umbea, watakuwa bize na upumbavu, watatuacha. Lakini haijawa hivyo, haikuwa vile walivyotegemea CCM kwamba sisi tutaendelea na umbea, tutaendelea na mambo ya stupid, lakini instead wakapata surprise kwamba nchi nzima tukakataa uhuni. So kwenye hii state ambayo tupo sasa hivi, ambao nchi nzima tupo kwenye confusion, tumechanganyikiwa, tuna wengine wanafia, wanaogopa, wengine hawajui what's going to happen tomorrow. Lakini nilikuwa nataka kujiambia kwamba mpaka hapa kwanza tujipe moyo. We have done so well so far. Tumewasurprise sana. Tumewasurprise sana hawa wahuni wana mtandao. Hawakutegemea pushback kama hii kutoka kwetu. Sasa kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie, ambao ndio information nilionayo so far about Polepole, ni kwamba he's still alive. Hii ni information napewa direct na polisi. Wananiambia he's still alive, lakini kaumia. Wanasema Asmofele alitoa 4 days, ametoa 4 days, after 4 days auawe. Na hizo 4 days Asmofele alizotoa ametoa ni kama vile wanasubiri tamko rasmi kwa kutoka kwa Samia. Kwa hiyo kama lisipotoka tamko lingine waendelee na ili tamko lake yeye. Lakini wanaye wanaangalia kwanza upepo, wanaangalia reaction za wananchi zitakuwaje, wamwachie au wamuue, wanaangalia reaction. Lakini Samia anaye Polepole, anamshikia Polepole. Sasa hivi Samia ndo, yaani dakika hii tunavyoongea, Samia ndo Mungu wa Polepole, yeye ndo anaweza kuzima switch. Sasa hivi wanasubiria Samia awaambie uweni huo. Kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie ni kwamba tokea issue ya Captain Tesha, jeshi halikaliki sasa hivi. Sasa hivi Mkunda anahangaika, anafanya sijui mauchunguzi, wanajaribu kufind out, anajaribu kufind out kwenye jeshi ni kiasi gani cha jeshi kiko na Captain Tesha. Sasa wanajeshi wananiambia kwa sababu wamekuwa wakisoma especially jana usiku, wamesoma jana usiku kwenu nyinyi ni leo asubuhi, wamekuwa wakisoma, mnawaambia jeshi chukua nchi, jeshi chukueni nchi, lakini kuna kitu, kuna mmoja mwanajeshi mmoja ameniambia inakuwa kitu rahisi kwao pale wananchi wanapokuwa wameanza. Lazima muanze, lazima muingie barabarani kudai haki, alafu jeshi sasa, alafu polisi ikiwa mistreat, ikiwapiga, ikifanya chochote, polisi ikiwa mistreat kama vile kuachia silaha za moto, kuua watu pale, sasa ndo wanakuwa wana ile legitimacy ya kuingia na kulinda wananchi. Lakini yani according to them and what they're telling me ni kwamba hiyo tarehe 29 Samia hatoboi, ndugu yangu, hatoboi. Yani situation ni mbaya Tanzania kuliko vile tunavyowaza sisi. Situation ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Na yani sijui Mungu atatusaidia vipi, sijui, kwa sababu kuna watu wachache tu ambao wanaweza kustopisha hii kitu yote, na hao watu wachache hawaelewi kitu kwa sababu wameweka mali mbele. Seriously, sasa hivi kuna watu wawili wanaweza kustopisha hii kitu, Tanzania ikawa poa. Samia, Kikwete. Hizi mtu mbili, dakika mbili sasa hivi wanaamua tu, Samia basi acha mama, wape katiba mpya twende, acha waendelee. Lakini hawawezi. Kikwete na wao Samia hawawezi, kwa sababu bado walikuwa wana plani nyingi za kuibia Tanzania, walikuwa wana plani kubwa za kufanya ufisadi, Na wana maproject kibao yapo katikati, unaona. Kwa hiyo wanaona ni kama bado, yani bado wanahitaji muda kuisafisha nchi vizuri. Kwa hiyo anyway guys, mimi bado nipo kwenye shock. Guys, kingine ambacho nitaka kukiongezea ni kwamba ndio maana leo asubuhi mkamuona yule Mafwele kaamkia High Court, kaamkia kule mahakama kuu. Ni kwa sababu jana hajalala usiku mzima, amekesha, alikuwa na polepole usiku mzima, alikuwa na polepole mpaka asubuhi, kwa na polepole, ndio maana akaunganisha tu akaenda mwenyewe mahakamani, sababu tayari alikuwa kazini usiku mzima. So yeah, so wanaye Mafwele ameshatoa hiyo oda ya siku 4. Baada ya siku 4 auawe, unless kama itatoka oda nyingine yoyote kutoka kwa Samia. Lakini wasiwaambie chochote kingine. Polepole wanaye polisi wanasubiri kama kutakuwa kuna oda tofauti na ya kumuua ndani ya siku 4. Anyway, ambacho kingine nitaka niwaambie, I think niwaambie hiyo video ambayo imepita ni kwamba jeshi lenu sasa hivi kimenuka, jeshini kimenuka ndugu zangu. Kimenuka. Yaani huyo mama sijui anafikiria nini ndugu zangu. Huyo mama hana jinsi ya kutoboa hapa. Yaani huyo mama atakacho aking'ang'ania kama jinsi anavyong'ang'ania ni kwamba hata machafuko tu Tanzania, watu watakufa, watu watapotea, ataleta doa kwenye nchi, lakini yeye kama yeye hapiti hapo. Hapiti. Yaani serikali ya Samia in the next 5 years haipo ndugu zangu. Mimi naambieni hivi kwa sababu mimi naongea na jeshi, naongea na wanajeshi, naongea na askari polisi ndugu zangu. Mpaka wale askari polisi wananiambia plan nazoambiwa ni mpaka kwamba hawa askari ambao wapo kwenye mafunzo hawa. Sasa hivi Samia na huyu IGP wanawaambia hawa watoto kwamba tarehe 29 wanataka wawe askari, wavae nguo za askari, wanawatengenezea nguo za askari kwa ajili ya tarehe 29 tu. Yaani plan zao nyingi polisi wenyewe yani wanawachora. Askari wenyewe wanawachora. Yaani mama atapata surprise kubwa sana. Yaani mno, yaani hatoboi. Ni vile ndio ubishi tu akina Kikwete, lakini uma za hatoboi. Hatoboi situation ndugu yangu.